Salio la basi laashiria kwamba Wizara ya Biashara na Viwanda kwa ushirikiano na kaunti ya Kajiado imezindua bustani ya viwanda yenye kima cha shilingi milioni 500 katika kaunti hiyo. Mradi huo unalenga kubuni nafasi za ajira miongoni mwa vijana nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria amesema kuwa mpango huo utatekelezwa katika kaunti zote 47 nchini. Vilevile waziri huyo ameirai jamii ya Wamasai kudumisha mila na utamaduni wao.
Hii maneno ati soko ya ushanga iko pahali inaitwa Czech Republic, la, hiyo tumekataa. Lazima ushanga ikuje hapa na center of gravity ya dunia mzima ya ushanga ikuje hapa katika hii kaunti yenu. Na kwa sababu sasa tutaweza kukusanya ushanga kutoka hii dunia yote ikuje hapa, hata wale wazungu. Na wiki ijayo niko na mkutano na watu wanaitwa Mastercard na kampuni nyingine inatoka huko New York, ndio tuweze kuwasaidia ile mtambo ya kisasa inaitwa e-commerce ama kuuza online. Tutawasaidia tuwawekee ushanga ikiwe online kwa kupitia kwa e-commerce, ndio hata mzungu akikuja hapa katika hii industrial park, hata kama ako huko anaenda online na nyinyi mnapata pesa. Jamani, kuna njia nyingine ya kuleta maendeleo si namna hiyo? Sababu tulikuja hapa tukawaambia, tukawapatia story, na sasa tumekuja kufanya.
Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kajiado basi ndio inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Taarifa zaidi zitakujia mwendo wa saa 3 usiku kwa lugha ya Kiingereza. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo endelea kutazama. Asante.